Jeshi la Polisi kwa ushirikiano wao tu, kwa sababu hata pale ambako wakati tunakagua njia kuna kipande kilionekana kidogo tulitamani tupite, lakini ukweli ni kwamba barabara ile ilikuwa iko kwenye matengenezo fulani, lakini polisi walichukua hatua hiyo ya kukifungua kipande kile ili tuweze kupita kama tulivyokuwa tunahitaji. Lakini hali kadhalika uwanjani, tulikwenda tukakagua uwanja na wakapendekeza baadhi ya mambo ya namna ambavyo tunaweza tukaingia na kutoka, na wao wakafanya kazi hiyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa namna ambavyo tumeendelea kushirikiana nao. Ni imani yetu kwamba tutaendelea hivi hadi tutakapomaliza maandamano yetu haya ya amani. Ni imani yetu kama tumeweza kufanya Dar es Salaam kwa amani, tumekwenda Mbeya, tumekwenda Mwanza tarehe 15 kwa amani, tukaenda Mbeya tarehe 20 kwa amani. Bila shaka hata kesho tutayamaliza maandamano yetu kwa amani, ingawa tuna uhakika kimbunga cha kesho kitakuwa ni kimbunga cha kihistoria. Suala la uwanja, kama mnavyojua uwanja una taratibu zake, ni uwanja unaomilikiwa na kampuni ya Reli Tanzania. Tuliwaomba na wametupa utaratibu na tumeshalipia. Kwa hiyo hata uwanja hatuna tena changamoto yoyote ya uwanja. Masuala mengine yote ya kuuandaa umma wa watu wa Arusha na mikoa ya jirani yameendelea na yamekamilika. Masuala yote ya kuwashirikisha na kuwahusisha wadau wetu wa makundi mbalimbali yamekamilika. Masuala yote yanayohitaji lojistiki zote za maandamano katika vituo vyote tutakapoanzia maandamano yamekamilika. Masuala yote yaliyotuhitaji sisi kama viongozi hata kuyaombea maandamano yetu, tumewashirikisha viongozi wa dini, wametuombea na wanaendelea kutuombea. Kwa hiyo tunathubutu kusema kwamba maandamano yetu yapo rasmi pale pale, na niendelee kutoa rai kwa watu wa jiji la Arusha pamoja na vitongoji vyake na wa mikoa ya jirani. Mpaka sasa tuna watu wasiopungua 1800 kutoka mkoa wa Kilimanjaro ambao mpaka sasa waliojiandikisha kwenye ofisi mbalimbali za chama na kupitia ngazi mbalimbali za kichama na viongozi zaidi ya 1800. Tuna watu takribani 2300 kutoka mkoa wa Manyara. Tuna jamii ya Wamasai zaidi ya 1000 ambao watatoka kwenye eneo la Ngorongoro, watatoka Kia Simanjiro, watatoka kule Tanga walikopelekwa, ambao wamejiandikisha kushiriki maandamano hayo. Tuna jamii kubwa ya wafanyabiashara wadogo wadogo na wakati katika jiji la Arusha, kutoka soko kuu, kutoka soko la stendi ya Vifodi, ambao wamejiandikisha kwa ridhaa yao kuweza kushiriki maandamano hayo. Kwa hiyo ni imani yetu kabisa kwamba mafuriko ya kesho yataonesha haja, kiu na matumaini ya Watanzania wanayoyataka. Ni imani yetu sauti hiyo itabeba kielelezo halisi cha ugumu wa maisha, kielelezo halisi cha Watanzania dhidi ya madai ya katiba mpya, na kielelezo halisi cha Watanzania dhidi ya miswada mitatu ambayo imepitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi karibuni. Kwa hiyo karibuni sana. Tunaendelea kutoa wito kwamba maandamano ni ya amani. Tunaendelea kutoa wito kwa kila mmoja kuweza kufika na kuunganisha nguvu zetu kwa pamoja ili tuweze kupaza sauti yetu juu ya madhila yote yanayotukabili Watanzania. Jambo la pili ni ujio wa viongozi, kwa sababu tuliwaambia kwamba maandamano haya yataongozwa na viongozi wa ngazi ya taifa. Kwa hiyo kama ambavyo tulivyowaambia, tayari kwenye mji wa Arusha mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe ameshawasili. Makamu mwenyekiti wa chama bara Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu ameshawasili. Mimi naibu katibu mkuu Zanzibar pamoja na naibu katibu mkuu bara pacha wangu tumekuwepo hapa. Mimi nimekuwepo hapa sasa ninaelekea wiki ya pili, na naibu katibu mkuu bara anakaribia siku ya 4 au ya 5 Tuko naye katika jiji hili. Lakini pamoja na hao, niliwaambia kwamba haya ni maazimio na maelekezo ya kamati kuu ya chama yaliyotangazwa kwa umma kupitia mwenyekiti wetu wa chama taifa tarehe 13 Januari mwaka huu juu ya maandamano ya kupaza sauti zetu juu ya madhila yanayotukabili wa Tanzania. Hivyo wenye shughuli yao hii, wajumbe wa kamati kuu ya chama nao wameshamiminika katika jiji la Arusha. Ninapozungumza hivi sasa kuna wajumbe takribani 18 wa kamati kuu ya chama chetu wameshaingia katika jiji la Arusha na wameungana na mwenyeji mwenzao mjumbe wa kamati kuu ambaye ni mwenyekiti wetu wa kanda ya kaskazini Mheshimiwa Godbless Lema. Kwa tunao wajumbe mbalimbali. Tunaye Mheshimiwa John Heche ambaye amekuwa akionekana kwenye viunga mbalimbali vya mikutano ya hadhara midogo midogo inayoendelea kuelekea tarehe 27. Tunaye Mheshimiwa Mchungaji Peter Msigwa ambaye naye ameshaonekana kwenye viunga mbalimbali vya mikutano ya hadhara. Tunaye Mheshimiwa Mzee Hashim, mwenyekiti wetu wa baraza la wazee, ambaye naye kwa siku kadhaa ameonekana tayari katika mji huu kwenye mikutano mbalimbali ya hadhara. Tunaye Mheshimiwa Grace Kiwelu ambaye naye amekuwepo na ameonekana kwenye mikutano mbalimbali ya hadhara. Lakini pamoja nao tayari wameshaongezeka Mheshimiwa Mama Susan Kiwanga, Mheshimiwa Hafidh Ali Saleh ni mwenyekiti wetu wa kanda ya Pemba. Tumeshampokea tayari Mheshimiwa Dibogo Ezekia Wenje ambaye ni mwenyekiti wetu wa kanda ya Victoria ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu. Tumempokea kaimu mwenyekiti wa kanda yetu ya Serengeti Mheshimiwa Gimbi Doto Masaba ambaye naye ni mjumbe wa kamati kuu ameshaingia. Kwa tuna wajumbe wengi ndugu zangu ambao tayari wameshaingia kwenye mji huu tayari kwa shughuli ya kesho. Lakini pamoja na wajumbe hao takriban 18 wa kamati kuu ambao wameshawasili, tayari tuna viongozi mbalimbali ambao wameweza kuingia katika mji huu. Kama ambavyo mnaweza kumuona Mwalimu Haonga, Pasco Haonga, ambaye ni mbunge wetu katika jimbo la Mbozi, tuko naye ameingia. Na ukimuona mtu Haonga amekuja, maanake ana kundi kubwa la wanachama na wafuasi ambao ameambatana nao, wameingia jana usiku kutoka katika mkoa wa Songwe. Tuna Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu, mbunge wetu wa Mbeya mjini, naye ameingia akiongoza msafara wa viongozi na wanachama wetu mbalimbali kutoka mkoa wa Mbeya. Lakini pamoja na hao, kama ambavyo tayari nimeshakwisha watambulisha, tuna viongozi wa Sauti ya Tanzania wakiongozwa na Dr. Wilbrod Peter Slaa na viongozi wengine mbalimbali ambayo hata nikisema nianze kutengeneza orodha na niwataje itatuchukua muda mrefu sana. Lakini tayari tuna viongozi hao na tayari tuna wanachama wetu kutoka sehemu mbalimbali ambao wanakuja kuungana na wenzao wa kaskazini katika kupaza sauti juu ya jambo letu hili. Kwa niwaombe watu wa Arusha tujikusanye kwenye maeneo ambayo tayari tumekwisha watangazia, eneo la kwa mrefu na eneo la JR, tuweze na kule Uswahilini tuweze kushiriki kwenye maandamano haya kuanzia saa 2 asubuhi. Kuanzia saa 2 asubuhi. Na kwa wale wenzetu ambao watakuwa wanatokea mkoa wa Manyara pamoja na majimbo mawili ya mkoa wa Arusha, kwa maana jimbo la Monduli na jimbo la Karatu na majimbo ya Manyara, wale wote watakao kuwa wanatokea Babati mjini, Babati vijijini, Mbulu mjini, Mbulu vijijini, Hanang, Kiteto, wao tumeshawaelekeza kwamba watasimama pale Cultural Heritage pale Tanapa, watasimama pale na pale tutakuwa na msafara utakaokwenda kuungana na msafara rasmi utakaokuwa unatokea kwa Mrombo. Na kwa wale wote ambao basi wanatokea mkoa wa Kilimanjaro, wanaotokea Tanga, wanaotokea pengine Dar es Salaam na maeneo mengine, wanaoingia kwa njia hii ya kuingilia mkoa wa Arusha kutokea Kilimanjaro, na wao basi watasimama Kwa Mrombo kwa Mrefu, na tutaungana nao kwenye msafara utakaoanzia hapo kwa Mrefu. Kwa kweli mimi ninawashukuru sana watu wa Arusha kwa ushirikiano mkubwa na mzuri ambao wametupatia kwa muda wote huu wa maandalizi. Ni imani yangu kwamba kiwango kile cha maandalizi na kiwango kile cha ushirikiano ambacho tumekipata, hakuna shaka yoyote kwamba kesho gharika ya vuguvugu la haki za Watanzania kesho litazizima na litausimamisha mji wa Arusha. Lakini pamoja na hao, nimesema watu ni wengi, kuna Kaswahili yupo, lakini pia tuna Mdude. Mdude yeye sasa siku hizi anacheza miguu yote ya kulia na kushoto, Chadema, Sauti ya Tanzania. Kwa hiyo tuko naye na watu mbalimbali ambao mwana mapinduzi ambaye naye rafiki yangu huyu bunge wetu wa Itilima kule naye anacheza miguu yote miwili, Sauti ya Tanzania na Chadema. Kwa hiyo tuna watu wengi. Kwa hiyo niwashukuru sana watu wote ambao wamekuwa nasi kwenye jambo hili. Kipekee pia niwashukuru sana Sauti ya Tanzania kwa mchango wao wa hamasa, wa hali na mali katika jambo hili. Ninawashukuru sana na ninaamini kabisa dhamira, lengo ya kuipigania nchi yetu haipaswi kutubagua kwa namna yoyote ile. Tuendelee kuwa wamoja, tupaze sauti yetu, tuijenge Tanzania ambayo Mwenyezi Mungu alikusudia. Baada ya kuyasema hayo, kwa kweli kama mkuu wa operation hii ya kanda ya kaskazini, napenda kwa kweli kipekee sana nimkaribishe Dr. Wilbrod Slaa ili na yeye aweze kuwasalimia na baada ya hapo kama yatakuwepo maswali kwa waandishi wa habari basi tutayajibu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Aluta continua.
Kamanda.
Karibu baba.
Ndugu waandishi wa habari, ndugu yangu Amani Golugwa, ndugu yangu naibu katibu mkuu ambaye ndiye amenikaribisha hapa, sina hakika kama kuna viongozi wengine wa Chadema siwaoni. Kwanza ni kushukuru sana sana kwa kunipa nafasi kwa niaba ya Sauti ya Watanzania. Kama ulivyotangaza hapa, tuna Sauti ya Watanzania imewakilishwa na Mwabukusi, tuko Baba Askofu Maximilian Mwana Mapinduzi, tuko Mdude, tuko Kaswahili, yuko na bwana mmoja anaitwa Mwewe, sijui amejificha wapi. Mwewe uko wapi? Uko hapa. Nimetumia Mwewe, neno mwewe kwa sababu nadhani waandishi wa habari mnalielewa hilo. Bwana Kaswahili na bwana Mwewe anaitwa Eric, lakini bwana Mwewe na Kaswahili ni waandishi wa habari wa Sauti ya Watanzania, kwa hiyo ni wenzenu. Na hapa tunapozungumza sasa hivi wako katika kutangaza mkutano huu dunia nzima. Kwa hiyo kinachofanyika hapa sasa hivi kiko live Marekani, kiko live Uingereza, Australia, New Zealand, Japan, kote kule ambapo unafikiria hapo ndio unaweza kutambua maana ya Sauti ya Watanzania. Labda kwa kifupi sana, naibu, naomba niruhusu, na hakika kuna watu wachache au wengi hawajui maana ya Sauti ya Watanzania. Sauti ya Watanzania si chama cha siasa. Nadhani mnajua Tanzania kuna vyama vya siasa, lakini kuna watu ambao si chama cha siasa. Hatufanyi siasa kwa maana ya siasa, lakini tunafanya harakati. Kwa wale waliofanya sociology chuo kikuu wataelewa hii inaitwa social movement. Na social movement ni njia moja ya kuleta mabadiliko katika taifa.
Pale ambapo njia za kawaida zinakwama au zinakwamishwa na wenzetu watawala, basi wananchi wenyewe wanaingia kupitia social movement katika kusukuma mabadiliko mbalimbali ambayo yamekwama. Sasa Sauti ya Watanzania wako dunia nzima, kama nilivyosema, maana yake ni Watanzania tunaowaita kwa lugha rahisi diaspora. Wanaishi huko nje miaka kadhaa, wengine wamekwenda juzi na kadhalika, wengine wamezaliwa huko huko, lakini na wengine tulioko ndani ya Tanzania. Mimi na kundi langu hawa tulioko hapa tunaishi Tanzania. Wenzetu walioko nje wanatusaidia kwa njia mbalimbali, kwa elimu yao, kwa nyenzo mbalimbali ambazo wao wanazo. Hawa ni Sauti ya Watanzania. Na kwa kuwa sisi wengi wamekaa katika dunia nzima, tuna utajiri wa elimu ya nini ambacho siasa inapaswa kuwa. Tuna utajiri wa elimu ya demokrasia inapaswa kuwa namna gani. Nadhani ni muhimu sana niseme hilo ili tuweze kuelewa Sauti ya Watanzania wanaingiaje hapa. Wenzetu wanaishi nchi hizo ambazo kwa miaka mingi sana katika sura ambayo tunaita ni ya demokrasia. Tanzania tuna miaka 60 tu katika uhuru wetu, na kijumla tunasema sisi tangu tumeanza kuingia kwenye uhuru tulikuwa nchi ya kidemokrasia. Lakini je, demokrasia yetu ikoje? Ni lazima tupime demokrasia yetu kwa vigezo vya dunia nzima na vigezo vile ambavyo vimeanzisha siasa za kidemokrasia. Ndugu zangu, nisitumie muda sana kwa sababu lengo la leo ni kuhamasisha maandamano ya tarehe 27 ambayo ni saa chache zimebaki. Mimi kama mwakilishi wa Sauti ya Watanzania, lakini vile vile kama mwananchi wa anayetoka kwenye mkoa huu ambao umepata heshima ya kuandaa maandamano haya kama hitimisho ya mikoa ambayo tumefanyia Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, na sasa tunahitimisha hapa, na mimi ni mwana wa Karatu kama mnavyonifahamu. Kwa hiyo na mimi naomba nitoe kauli yangu kama mtu wa Sauti ya Watanzania, lakini kama mwananchi wa Karatu ambaye amekuwa kiongozi kwa muda mrefu sana, nimekuwa mbunge wa Karatu kwa karibu miaka 20. Nitoe wito kwa wananchi wote wa kanda ya kaskazini na hasa mkoa wetu wa Arusha na mikoa yote ambayo inaunda kanda ya kaskazini kwamba siku yetu ya kuonyesha Tanzania kwamba sisi tuko hai. Tulipokuwa Mwanza, tulipokuwa Mbeya, nilisikia watu wakianza kushindana. Sijui kama kuna watu wa Mbeya hapa, Mwabukusi yuko hapa, naomba anisamehe tu. Tulipokuwa Mbeya, watu wa Mbeya wanasema sisi tumeweka rekodi kwa wingi wa watu. Tulipokuwa Mwanza, watu wa Mwanza walisema sisi tumeweka rekodi baada ya Dar es Salaam, na mojawapo ni huyu hapa Baba Askofu Mwana Mapinduzi. Na mimi naomba wananchi wa mkoa wa Arusha pamoja na kanda ya kaskazini, naomba sisi tuweke rekodi vile vile katika ushindani huu ambao sasa unaenda kuhitimisha yale ambayo tulianzia Dar es Salaam. Ninajua katika mkoa wetu ajenda zile muhimu ambazo tunazipigania, ajenda za gharama ya maisha, tumepigika kweli kweli, ambaye leo kati yetu hapa hata waandishi wa habari waliokula milo mitatu wasimame, sina hakika ni wangapi watasimama. Waandishi wangu wa habari, nikiwauliza saa hizi, mwandishi wa habari ambaye alilipwa mshahara wake kamili wa mwezi uliopita, naomba wasimame. Mimi najua waandishi wa habari wengi, sina hakika sana wa hao wa digital, lakini wengi ninajua kwamba waandishi wa habari wa nchi wamepigika kuliko watu wengi, kwa sababu mwandishi wa habari anategemea article atakayoandika ikubalike na mkubwa wake, iingie kwenye gazeti, ichapishwe, ndio apate labda shilingi 10,000. Tumepigia kelele sana tukiwa Dodoma swala hilo wakati tunaunda sheria zenu zile za uandishi wa habari.
Lakini mpaka leo tunajua tuko wapi. Mapambano haya ni ya kila mtu. Mwajiriwa wa serikali tunajua mishahara yenu ikoje na inalipwa kwa haraka kiasi gani kila mwisho wa mwezi. Wafanyabiashara tunajua mapambano mnayopambana kutokana na tozo na kodi mbalimbali. Vijana wangu ambao wamesoma, mnaelewa kabisa, Dar es Salaam nimeona na sina shaka kwamba hata hapa nina hakika kabisa vijana wengi hata vyeti vile mlivyosomea vimepoteza maana kwa sababu ajira haziko. Na duniani kote kazi ya kutengeneza ajira ni kazi ya serikali. Katika nchi za kidemokrasia, kama baada ya uchaguzi mwaka mmoja unapimwa serikali imetengeneza ajira kiasi gani. Hapa nimeambiwa, mnaambiwa nunueni bodaboda, ndio ajira. Kwa hiyo haya ndiyo yametusababisha, na mimi na uzee wangu ninajaribu kutembea kuja kuhamasisha wote tuje tupige kelele, tuje tupige kelele tupate hizi haki zetu. Na ndio maana ninaomba wananchi wa mkoa wa Arusha, kanda nzima ya kaskazini, tujitokeze kwenye maandamano haya makubwa sana siku ya kesho, ili tuweze kuonyesha dunia kwamba sisi sasa tunataka demokrasia ya kweli. Ndugu zangu, la mwisho ambalo nataka niseme ili niweze kumwomba wakili Mwabukusi, najua wakili Mwabukusi mnamfahamu, ni mtu wenu, ni mwana Arusha japo anaishi Mbeya. Kwa muda mfupi na yeye atoe salamu zake, hasa kwa sababu ni mwanasheria muhimu katika mapambano haya ya hizi haki. Lakini naomba niseme la mwisho. Ndugu zangu, watu wengi wanaogopa tunapozungumzia hizi haki, watu wanafikiria sisi ni wapinzani wa serikali. Naomba nikoti maneno mawili tu ya katiba yetu pale kwenye utangulizi, sehemu ambayo huwa Watanzania wengi hamuisomi kwenye katiba. Najaribu kuikoti kwa kichwa, sina hakika kama nitaikumbuka vizuri. Nikiharibu Mwabukusi utanisaidia. Katiba yetu ya sasa hii tulionayo ya mwaka 77 tunayoita katiba mbovu, tunajua iliandikwa na watu 20, watu 20 tu. Na bahati nzuri kati ya watu 20 katibu wa ile kamati yuko hai mpaka leo, Mheshimiwa Pius Msekwa aliyekuwa spika wa bunge. Mwenyekiti wa kamati bahati mbaya ametutangulia mbele ya haki, Mzee Thabit Kombo. Watu 20. Lakini kwa nyie vijana, na hakika wala hamjui, ndio maana hamuelewi tunapopigania hizi haki, mnatuona sisi ni watu wa ajabu. Najua hamuelewi kwamba ile kamati iliundwa ya watu 20 kutengeneza kwanza katiba ya CCM, wala sio katiba ya nchi, katiba ya CCM. Walipoimaliza ile katiba ya CCM kama appendix, na appendix ni kitu kinaning'inizwa tu, nadhani mnajua kila mmoja ana appendix mahali fulani kwenye mwili wake, lakini neno appendix kwa kawaida ni kitu kilichoning'inizwa tu. Ina maana sana katika mwili wa binadamu, sisemi haina maana. Wakaombwa wale wakamilishe, waandike pia na katiba ya taifa. Kwa hiyo walioandika katiba ile ni watu ambao akili zao zimetoka kwenye kuandika katiba ya CCM, sio katiba ya taifa. Na ndio maana tunapozungumza katiba ile ina makasoro mengi sana, ni kwa sababu haikuzingatia mahitaji ya taifa, bali mahitaji ya watawala ambao karibu wote wakati ule walikuwa watano. Nadhani ni muhimu sana hilo tulizingatie. Sasa nimesema nitatoa sehemu ndogo sana. Katiba ile inasema hivi, Mwabukusi kama nitaikosea utanisaidia. Inasema hivi: sisi wananchi wa Tanzania, sisi wananchi wa Tanzania, haisemi mahali popote mimi rais wa Tanzania wala sisi CCM. Inasema sisi wananchi wa Tanzania tumeamua rasmi na dhati kuijenga jamii, alafu inaendelea.
Kwa hiyo katiba ni mali yetu sisi wa Tanzania. Lugha rahisi ambayo inaeleweka, na nyewe waandishi wa habari mnaijua, nyewe wote mmeajiriwa. Siku ulipoajiriwa mwandishi wa habari, hukuenda na barua ulioiandika wewe kwa mkono wako, unapeleka kwa chombo chako, sijui inaitwa nini, naona hapa Jambo TV. Huendi kwa bosi wa Jambo TV na barua yako, unasema bosi, huu hapa nimeandaa ni mkataba wangu wa ajira, naomba sasa uniajiri kwa barua yangu hii hapa. Sijui kama mnaielewa. Maana yake nini? Rais wa Jamhuri ya Tanzania tumemwajiri sisi, na kama tumemwajiri sisi, katiba ile ni barua ya ajira ambayo sisi ndio tunamwandikia, sio yeye anaiandika kuja kutuambia sasa mimi nimeandaa katiba ni watawale. Ni msingi mkubwa sana ambao Watanzania hawauelewi. Ni kweli mara nyingi nadhani ni makosa yetu sisi ambao tunajua taratibu za sheria, tunaingia kwenye vifungu vya katiba, hatusemi ule utangulizi kuwaonyesha Watanzania kwamba wao ndio mabosi. Lakini mambo yote ya nchi, mambo yote, maamuzi yote, wananchi wanasema katiba inatuhusu nini? Maji yanatoka kwenye katiba, elimu inatoka kwenye katiba, afya inatoka kwenye katiba, barabara inatoka kwenye. Fikiria chochote duniani hapa ambacho kinafanywa na serikali kinaongozwa na katiba. Na katiba ikiwa mbovu, basi yote yatakuwa mbovu. Ndio maana umeme hakuna, kwa sababu hakuna anayewajibisha mtu kwa mujibu wa sheria na katiba. Maji yakikosekana, kwa sababu katiba ni mbovu, hakuna anayeweza kumwajibisha mwingine. Elimu ikiwa mbovu, magazeti mnalipwa mishahara kiduchu. Yote hayo yana uhusiano na katiba. Ndio maana tunahitaji marekebisho ya madogo ya katiba kwenda kwenye kipindi cha uchaguzi kama Chadema wanavyosema, ili tujipange ratiba sasa ya kupata marekebisho makubwa. Mwabukusi anatumia neno lake mara nyingi, anasema minimum reform ndani ya maximum reform. Watu wengi sana hawaelewi hilo, minimum reform ndani ya maximum reform. Kwa hiyo ndugu zangu, nimesema niliyaseme hayo ili kuondoa hofu. Hatuhitaji kumpindua mtu. Kama katiba itasema Samia umeshindwa kuondoa nchi hii, ni katiba imesema, sio Dr. Slaa. Kama katiba imesema CCM imeshindwa kuongoza nchi hii, ni katiba, sio Dr. Slaa wala sio Mwabukusi wala sio ndio rafiki yangu naibu katibu mkuu wa Chadema. Kwa tusiwe na uoga, nchi yetu miaka 60 tuko kwenye hali hii, nchi yenye utajiri ambao hausemeki popote, wengine wanamezea mate, lakini sisi tuko hapa maskini wa kutupa. Naomba kwa muda nimwombe Mheshimiwa Wakili Mwabukusi wasalimie hawa wakusikie na wewe, najua una ujumbe mzito wa kuachia. Asanteni sana wananchi, kesho saa 2 asubuhi tuwe barabarani na mimi nitakuwa kwanza.
Asante Dr. Wilbrod Slaa kwa kunipa muda mchache katika muda wako uliopewa. Nashukuru